Halo, habarini za hizi. Ningependa niweze kushare nanyi sasa elimu ambayo itaenda kutusaidia sisi sote na kuweza kujua kwa sababu tatizo hili la mifupa limekuja kuleta matatizo mengi sana. Sasa kama tunavyofahamu kwamba kila binadamu aliyeko hai ana mifupa na kila mtu tukijua kabisa ana viungo vya nanilii vya tuseme si vya uzazi, ana viungo mbalimbali vya mifupa, kila mtu yuko nazo. Sasa tunapokuja huyo mtu unayemuona anatembea huyu au wewe kama unajiona hapo unatembea, ukawa ujue kwamba vinavyokusupport sana ni mifupa. Mifupa ni muhimu sana katika upande wa afya ya binadamu, na inabidi tuilinde na kuhakikisha kwamba iko na afya njema kabisa. Tofauti na hapo tutajikuta kwamba tunaendelea kupata matatizo. Sasa kadri tunavyozidi kuishi, kama wewe ukawa mchezo tu na upande wa afya yako, hasa kwenye upande wa mifupa, utakachokuja kuishia mwisho wa siku ni hapo. Sasa nikuulize, wewe ungependa kutembelea wheelchair? Hamna. Je, kama ufanye nini sasa uhakikishe kwamba uweze kuhakikisha kwamba unaijenga? Lakini shida ya hizo vitu mara nyingi vinaanzia huko, naanzia hata kwenye mikono, unajikuta mtu mikono imevimba, imekuwa hivi, na hiyo yote inaweza ikasababishwa na kitu kinaitwa gout. Sasa na kwa sasa hivi hata kama mtu ukisema si kwamba gout si nini, na hayo yote yanasababishwa na madhara ambayo tunayokuwa uko nayo, mrundikano wa uchafu au wa taka mwili, hasa kwenye upande wa mmeng'enyo wako wa chakula. Na sio hivyo tu, labda uzito mkubwa pamoja na matatizo mengi tu ambayo yanayoweza yakakupelekea mtu ukawa na shida kama hiyo. Sasa kama tunavyofahamu kwamba binadamu au mifupa inaundwa na vitu mbalimbali. Sasa ukiona hicho chekundu chekundu yenyewe hiyo inaonyesha kwamba ni ndio kile kinachoonyesha muunganikano kati ya mfupa na mfupa, ndio hiyo inayoitwa cartilage. Sasa kama ulikuwa uifahamu cartilage, ndio hiyo hiyo hapo jinsi inavyoonekana hapa, nyekundu nyekundu, ndio hiyo cartilage. Sasa itakapokuja kuleta shida hii, ndio hapo mfupa unakosa mawasiliano kati ya huo wa chini na wa juu. Sasa hii sehemu unayoona kama ya brown, si ya brown, si ya blue, hii yenyewe hiyo ni kwamba mtu ndio ule uteute tunaoita ni uteute. Sasa hiyo fluids. Sasa kama kutakuwa hamna hivyo vitu, kunakuwa na msuguano kati ya mfupa na mfupa, na mwisho wa siku sasa mtu unaweza ukapata matatizo, labda muone mheshimiwa kama huyu kwamba anapata shida hasa kwenye upande wa mgongo. Kwenye shida ya mgongo inampa matatizo makubwa. Sasa na matatizo haya usije ukasema kwamba eti kila utakapofikia umri fulani uwe na shida kama hizo. Haiko hivyo, kwa sababu wewe ukiendelea kuwa na hali hiyo madhara ni mengi sana. Yaani utashangaa mikono inaleta shida, miguu inaleta shida, maumivu ya kichwa, kila kwenye joint. Na hisi tumeweza kuona hapo mwanzo kwamba ni katika upande wa joint ni vitu vipi ambavyo vinavyounganisha joint. Okay, sasa tuweze kusema kwamba watu wengi wanahangaika sana masuala hasa ya mgongo, kiuno, miguu. Sasa hii ni sehemu sensitive sana, kwa sababu ukiendelea hivyo ukaendelea kuwa unapata shida hasa kwenye upande wa mgongo, ukawa ukijua mgongo ndio unaobeba vitu vingi, uzito mkubwa ndio unabebwa na mgongo. Kama mgongo wako unasumbua, unafanya hiki, inakupa matatizo mno. Sasa hayo maumivu yote ya kwenye upande wa mgongo yanakuja kuathiri hata sehemu nyingi tu za mfumo wa mwili wa binadamu. Sasa yote ya yote ni kwamba kila mtu hapo anajifahamu. Kama unasikia dalili, kama unasikia baadhi ya painful, kama tulivyoweza kusema kwamba vitu vingi tu ambavyo vinavyopelekea kwamba mtu aweze kuwa na tatizo hilo. Lakini kwenye mgongo Muundo wake sasa wa mgongo ndio inakuwa hivyo. Ndio nasikia mgongo si unawaka moto. Hizo ndo pingili zinazoonekana vizuri sasa kwenye upande wa mfumo, katika upande wa mgongo. Ukisikia mtu si mgongo umefanyeje, si mgongo umechengana, ukawa ukijua hapo kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa sawa. Sasa inabidi tuendelee kuzitunza hasa katika upande wa ulaji na katika upande mwingine wa kuhakikisha joint, popote kwenye joint, iwe kwenye vidole, iwe kwenye miguu, iwe kwenye magoti, hakikisha kwamba unailisha kisawasawa. Bila kuilisha itakuwa inaendelea kuisha tu, kuathirika, baadaye inaanza kusagika. Na mwisho wa siku sasa tukianza kuchambua kwenye upande wa vidole ndio inakuwa hivyo, iko hivyo. Inakuwa imelika, vidole vinakuwa vimelika. Au kwenye upande mtu, kuna mtu mwingine anakuwa anafanyiwa massage. Sasa massage sio mbaya au kunyoshwa mgongo sio vibaya, lakini ukawa ukijua madhara hayo sio kwenye misuli, yako ndani. Sasa misuli hiyo inapata tu painful kwa sababu kuna hitilafu katika upande wa mifupa huko. Ndio maana unakuwa unasikia maumivu katika sehemu ambayo iko yenye maumivu wima na sehemu kama hiyo. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaona maumivu hasa kwenye ardhi. Sasa ni sehemu nyingi unaweza ikatokea au visababishi mbalimbali hadi ukawa unajihisi tofauti tofauti tu. Yaani ni kila mtu anakuwa na matatizo yake tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho inatakiwa uweze kufahamu ni kwamba usipoweza kujenga hasa, unaweza ukaona hapo katikati hapo kwamba hapo katikati ni kwamba kuna joint ambayo inayosagika. Sasa ndio maana tukajifunza kwamba mifupa inakuwa iko tofauti tofauti. Kuna mifupa ile kwamba joint katika upande wa kutengeneza mifupa kwenye tunasema tunaita cartilage, ambao unaunganisha mfupa na mfupa, lakini kuna ile tunaita kama gegedu ambapo inakoenda kushika hiyo cartilage, lakini pia kuna ule tuseme ule uloto wa katikati. Sasa kama unaona kwenye nanili kwenye screen yako hapo katika mkono wa kushoto kuna joint ambayo imeandikwa normal, lakini kuna nyingine ambayo iko affected kabisa. Sasa ndio jinsi muundo inavyokuwa. Sasa hapo hata kama ukifanyiwa surgery, hata kama ukifanyiwa upasuaji, hapo ni sawa tu, ni kwamba yani wanakuongeza madhara juu ya madhara mengine, kwa sababu hata kama ukifanyiwa surgery, hivyo vitu ambavyo unganisha kati ya mfupa na mfupa vinakuwa vimeshalika. Sasa hata kama ukifanyiwa upasuaji hamna kinachoenda kukusaidia sana. Sasa tuweze kuona jinsi gani unaweza ukahakikisha kwamba unaijenga hivyo vitu vyako, vitu gani uvifanye na vitu gani uweze kuvizingatia. Cha kwanza hasa zingatia issue nzima ya kupunguza uzito. Kama wewe una issue ya uzito mkubwa, uhakikishe kwamba uzito huo unaupunguza kwanza. Utaupunguzaje sasa? Hiyo nayo ni issue nyingine sasa, kwa sababu mifupa inauma. Unaona? Sasa mifupa inauma, sio hivyo tu, lakini pia unaweza ukakuta hata kutembea kwako ni shida. Na wengine wanakuambia ukitaka kupungua uzito fanya mazoezi, shafanya mazoezi, jinyime kula. Sasa umri wenyewe ndo miaka 60 na alafu jinyime kula, sio unajitakia mema. Yaani unakuwa unahitaji kujenga afya, lakini afya hiyo mwili haupatii vitu ambavyo vinavyopaswa uweze kuvipa. Sasa ndio maana unajikuta mtu unakuwa unapata maumivu tu, unapata challenge katika upande wa afya yako. Sasa vitu ambavyo unapaswa uweze cha kwanza inabidi ndio huo uzito, lakini pia uepukane na ulaji wa nyama, red meat. Kama inawezekana kupunguza, punguza. Kama inawezekana kuacha, acha, kwa sababu nyama inaongeza asidi nyingi mwilini. Na haya tumekuwa unaweza ukajikuta unaenda hospitalini unaambiwa usile nyama, sasa sio usifanyeje, ndio inavyokuwa iko hivyo. Mimi nimeona hapa niweze kuchambua vitu ambavyo ni basics ambavyo vinaweza vikakusaidia katika upande wa afya yako. Lakini kingine inabidi uweze kupata mafuta ya samaki, tunaita fish oil with, ambayo yana omega 3.
Sasa si kila utakachoona kimeandikwa omega 3 kwamba ndani mwake kuna omega 3. Sio kila unachoona kimeandikwa omega 3 kwamba kweli kuna omega 3. Muda mwingine ni maandishi tu. Sasa hivi unaweza ukazipata katika sehemu mbalimbali. Na kuna sehemu zingine wanauza si mafuta ya samaki omega 3, lakini kama unataka mafuta ya samaki ambayo yako super, inabidi upate na mafuta ya samaki ambayo yako na omega 3, yana omega 6 na yana omega 9. Na sio hivyo, inabidi uweze kupata ambavyo vitu vitamini ambavyo vinavyoenda kukusaidia hasa. Kuna zinki, kuna magnesium, kuna calcium, kuna copper, ndio kuna hiyo omega 3 na omega 9. Lakini na kingine uweze kupata vitamini A, vitamini D, upate sio vitamini 12, vitamini 1, vitamini C na vitamini E. Vitamini C inajenga cartilage hasa hasa kabisa. Lakini mengine hayo yote katika upande sasa wa mfumo mzima wa nanili, tunasema mfumo mzima wa mfupa au wa joint, vinaenda kutengeneza hivyo vitu. Ukiweza kuvipata hivyo vitu, hali yako ya kiafya inakuwa iko super na inakuwa iko vizuri zaidi. Lakini kingine ambacho unachotakiwa uweze kukifanya sasa, uhakikishe kwamba unapata mboga hasa za majani, na sio mboga tu peke yake za majani, uweze kupata na vitu ambavyo kwamba vinavyoendelea kujenga hasa matunda, vitu vyenye vitamini za kutosha katika upande wa afya yako. Na kingine ambacho nakushauri uweze kuhakikisha kwamba unapata ni kwamba wewe unajitahidi sana kuweza kufanya mazoezi hata ya joint. Sasa kama hivyo vitu unakuwa hauko navyo, ndio maana vipindi kama hivi tunakuwa tunavifanya kuhakikisha kwamba tunaenda kusaidia na kuweza kujisaidia wote kwa pamoja. Tusije tukarudi kula ambako aidha ambako uko kwa sasa hivi au ambako labda unahitaji urudi kama mwanzo ulivyokuwa unataka. Lakini kama sasa hivi maumivu ndio hivyo shida, ufanye nini sasa? Cha kwanza inabidi kama maumivu ni makubwa zaidi, kama ikiwezekana ufanye kwanza vipimo. Huo ni ushauri wa kwanza huo. Ufanye kwanza vipimo ili ujue kwamba shida hasa kwenye joint ni nini. Lakini pia uweze kufanya uweze kupata si tusema si majincha, upate lemon kwa ajili ya kupunguza mrundikano wa taka mwili mwilini. Na sio hivyo tu, ufanye pia weight management program, upunguze uzito, maana programu hizo nyingi zinakuwa zinapunguza mrundikano wa taka mwili mwilini. Baada ya hapo vitu vitaanza kuachia taratibu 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 taratibu, na inabidi upate sasa vitu kama hivi ambavyo nimeweza kukuorozeshea hapo. Kama ikikupa shida kuweza kuvipata, sasa unaweza ukawasiliana nasi, unaweza ukawasiliana nami nikakusikiliza kwanza. Cha kwanza ni kukusikiliza, afu na kurecommend sasa vitu vipi ambavyo unaweza ukapata kwa ajili ya kuhakikisha afya yako unaijenga kisawasawa. Sasa kujenga mifupa ni kazi, ni kazi, inachukua muda, ni process. Sasa itakuwa ni kirahisi pale utakapokuwa uko na uvumilivu. Haijalishi wewe hujazaliwa kuja kuteseka na mifupa, hujazaliwa kuja kuhangaika sijui una hiki. Yani Mwenyezi Mungu ametuumba labda ufe tu kwa uzee na ajali, lakini sio eti kwamba mifupa imekuzidia au joint zimekupa shida alafu ndio uje upotee duniani. Na kuhakikishia kwamba ukiweza kuyazingatia haya au mafunzo ambayo tumejifunza toka mwanzo, ni vitu ambavyo vitaenda kukusaidia mno, tena kwa spidi kubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo na uhakika navyo na vimesaidia watu kibao. Sasa kuna supplements ambazo unaweza ukazipata ambavyo vina combine vitu vyote hivyo. Kama hata ulaji wa mboga mboga kwako ni shida, unapata vitu ambavyo vinavyoenda kujenga humo. Sasa mimi naviita vyakula uhai, sio madawa. Inahakikisha kwamba vinaendelea kujazia. Lakini kuna wengine wanakuwa wanatumia tu madawa kiholela, labda niletee aspirin, niletee hiki, au wengine nawapelekea hadi kufanyiwa kuwekewa tunaita spring, sio wanawekewa vyuma kwenye nanili, kwenye nyonga, anawekewa vyuma kwenye kiuno. Hayo yote ni matatizo ambayo kwamba Kama ungeyafahamu mapema haya angeenda kukusaidia na usingeweza kuhangaika na vitu kama hivyo. Sasa mie ningekutakia tu afya njema. Naitwa Mr. Joseph Kazimili, ni mshauri wa afya na washauri watu ambao wako serious kama wewe kuweza kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa vizuri. Nikutakie masomo mema na kutakia afya njema. Mungu akubariki.